Kwa majina naitwa Budi Msigala, ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Songwe. TAKUKURU Songwe yaokoa zaidi ya shilingi milioni 16 ya mradi wa ujenzi wa maegesho ya magari makubwa eneo la kata ya Chimbuya wilaya ya Mbozi. Ndugu wanahabari, tupo hapa leo kuhabarisha umma kuhusu utendaji kazi wa TAKUKURU mkoa wa Songwe kwa kipindi cha Januari hadi Machi mwaka 2024 kama ifuatavyo. Uzuiaji rushwa. Ufuatiliaji utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa mkoa wa Songwe, ilibainika kuwa kuna mapungufu ya upimaji wa kazi zilizofanyika kwenye mradi wa ujenzi wa maegesho ya magari makubwa kata ya Chimbuya wilayani Mbozi. Mapungufu hayo yalikuwa yanampa faida mkandarasi na kufanywa alipwe fedha kwa kazi ambazo hajafanya. Mkandarasi alilipwa shilingi milioni 1,248,000 na shilingi 500 ya ziada kwenye malipo yaliyokuwa tayari yamefanyika ya shilingi milioni 116,782,500. Mradi huu ni wa thamani ya shilingi bilioni 1,867,801,400 ambao ni baina ya TANROADS Songwe na mkandarasi Melab Construction. Ufuatiliaji ulibaini kuwa mapungufu haya yalisababishwa na uzembe wa msimamizi wa mradi kutoka TANROADS ambaye alihusika na upimaji wa kazi za mkandarasi. TAKUKURU isingebaini mapungufu hayo, mkandarasi Melad Construction angelipwa fedha ya ziada shilingi milioni 16. Baada ya ufuatiliaji, TANROADS walikiri mapungufu hayo na kuahidi kurekebisha upimaji wa kazi wakati wa malipo yatakayofuata. Vile vile mkandarasi atakatwa fedha ya ziada aliyolipwa. Kwa kuwa mradi huo bado unaendelea, TAKUKURU itaendelea kufuatilia mradi huo kuona mapungufu haya hayajitokezi tena. Katika hatua nyingine, tumefuatilia utekelezaji wa miradi 17 yenye thamani ya shilingi bilioni 17 milioni 351,122,838 na senti 21. Mradi iliyofuatiliwa ni ya sekta ya elimu, maji, afya, kilimo na miundombinu. Ufuatiliaji uliofanyika umeshirikisha wataalamu wa utekelezaji wa mradi, wadau pamoja na wananchi ambao ndio wanufaika wa mradi husika. Katika ufuatiliaji huo, miradi mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 6 milioni 239,736,117 na senti 21 ilibainika kuwa na mapungufu ya kiufundi na tayari ushauri umetolewa ili wahusika waweze kufanya marekebisho. Upande wa programu ya TAKUKURU Rafiki, kata 13 katika kipindi hicho kata 13 zilifikiwa ambapo kero 229 ziliibuliwa. Kati ya hizo kero 103 zilitatuliwa na zilizobaki zinaendelea kushughulikiwa. Upande wa elimu kwa umma, katika kipindi husika tumefanya semina 25, uimarishaji wa klabu 55, vipindi vya redio vitatu, uandishi wa habari 14 na mikutano ya hadhara 42. Siku ya wanawake duniani. Tulishiriki kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yaliyofanyika kimkoa katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Kazi zilizofanyika ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi waliotembelea banda, kugawa vipeperushi na majarida. Kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani ya mwaka 2024 isemayo kuwekeza wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi husika jumla ya malalamiko 56 yalipokelewa. Kati hayo malalamiko 40 yalihusu rushwa na malalamiko 16 yakuhusu rushwa. Kati ya malalamiko yasiyohusu rushwa, 7 yalitolewa ushauri, 4 yalihamishiwa idara nyingine na 5 yalifungwa. Upande wa mashtaka, kesi mpya 3 zilifunguliwa mahakamani na kufanya jumla kesi zinazoendelea kuwa 16, ambapo 15 ziko katika hatua ya usikilizaji na kesi moja ilitolewa hukumu na jamhuri ilishinda. Mikakati ya Aprili mpaka Juni mwaka 2024. Ofisi yetu imejipanga kufanya yafuatayo: kutoa elimu dhidi ya rushwa na kutatua kero za wananchi kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki, kufanya ukaguzi wa miradi sekta ya kilimo, maji na mifugo, kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa kwenye uchambuzi wa mifumo na ufuatiliaji wa rasilimali za umma.
Wito. Mapambano dhidi ya rushwa yanamhusu kila Mtanzania. Hivyo natoa wito kwa viongozi wenye dhamana ya kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa wa Songwe kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi na weledi mkubwa ili miradi hiyo iweze kukamilika kwa wakati na kufikia viwango vya ubora unaohitajika unaoendana na thamani ya fedha inayotolewa na serikali. Niombe wananchi kwa ujumla kushirikiana na ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe katika kufichua ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo. Imetolewa na Budi Msigala, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Songwe.